Sender.
Ni yake hiyo.
Ku bypass FRP.
Hmm?
Ku bypass FRP. Go to files, storage, you select SD card. And go to the last one is there. You install FRP bypass application. Install, accept, sit down, then install the quick shortcut maker. Install, install. YouTube manager software. Namba na kurekodi. Browser sign in,
Nĩũgũkorwo ũkĩoyaga.
email. 26263@gmail.com. Wewe 263. Password. Very good. 360. Sasa
Ndĩ na wifi. Ndĩ na wifi.
ina.
Oh, ĩno.
Wetu anajua ni manzi moja tu anajua hiyo jina Amu. Hapo ndipo jamaa wetu aligundua Chaitra ni Amu. Manzi akaanza kumwambia ni mimi Amu, kumbuka Amu ni mimi nilikupatia hii jade ya Roda jene ya Jeda. Na manzi amemkumbuka jamaa wetu, amemkumbuka manzi wetu kwa sababu yeye ndiye alimpatia ile jade. Na jamaa wetu akakumbuka aliweza kuokota ile jade ambayo alikuwa amepromisiwa na Amu ataweza kumpatia. Sasa amejua Chaitra ni Amu na Amu alikuwaga manzi wake Aish. Lakini unaona si manzi ameweza kutekwa nyara na majangili stara kama hiyo na wamechomoka naye, lakini manzi alichukua document. Kuna document fulani manzi ameishi kuzibeba, basi bila shaka pale kila siku kila wakati akienda pari, kuna wakati kuna zile document ameishi kuzibeba. Kwa hivyo alimwambia chukua hiyo jade ukumbuke mimi ni Amu, na kisha uchukue hizi document ukae nazo, mimi ni Amu, Chaitra ni Amu, kwani iliendaje ikawa venye kulivyo? Manzi akaendwa na yeye stara kama hiyo shasha. Wa James. Lakini James akamuuliza, wewe umejuaje huyo ni Amu? Jamaa akamwambia ni Amu tu ndiye anaweza kuniita Cherry,
పిలిచేది అమ్ము మాత్రమే. ఈ డాలర్ కూడా తనే ఇచ్చింది.
na yeye ndiye aliweza kunipatia hii jade. Kwa hivyo wewe ni mtoto wake Surya na Rayana. Wewe ni mtoto wake Surya na Rayana. Akaambiwa bas, wacha nikwambie na mimi ni nani. Mimi ni mtoto wake lawyer. Lawyer ambaye anajaribu kuzuia akina Notorious Berari kuchukua mali isiyo yao. Sasa jamaa wetu akaanza kuhadithiwa.
Movie nĩyarĩkia.
Tazama mtazamaji, mwanzo James alipigia babake mawasiliano
Movie nĩyarĩkia kũ download.
Nĩwarĩkia?
na babake ndiye wakili wake Notorious Berari.
Ah.
Akamwambia huyu Raj ni mtoto wake Surya na Rayana. Sasa jamaa yetu akaambiwa, sikiza, tumeishi kususpect huenda basi ni wewe, tumeishi hapa basi kususpect huenda ni wewe. Mwanzo unakumbuka wakati kuripuka, watu wengi sana waliweza kukufa, watu walidhani pia wewe ulikufa pamoja na babako. Akaanza kuhadithiwa sasa, akaambiwa sikiza, babako Surya alikuwa mtu ambaye hapa basi ni mtu nyara babake Raj, ili babake Raj asikuja kuambia hapa basi Rufadhi venye hawa kina Notorious Berari wanapanga kufanya. Kwa hivyo, wakati ambapo hapa basi Rufadhi alikuwa anatoka anakuja kufika kutoka yani kufika kwa kile kijiji kutoka upande wa majuu, akapata babake Raj hajakuja kumlaki.
ఉంటానని
Kuuliza akaambiwa basi sababu hazieleweki, huenda jamaa ameenda kutoa madhabihu kwa Mungu wake.
రోజు.
Akakaa akakaa, babake Raj hakuji. Sasa Rufadhi akashindwa ni nini? Kwa hivyo Rufadhi akaamua basi bila shaka pale kwenda kumtafuta babake Raj. Kufika tu manyumbani kwa kina Raj, Rufa machozi yenye alimdodoka mamake Raj, Rufadhi akajua mambo sio mazuri.